Mabingwa wa kihistoria Azam FC mara baada ya kuwafunga Young Africans katika hatua nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi, leo hii wapo umekuja kufanya utalii wa ndani hapa katika shamba la Spice ama shamba la viungo. Vinatengenezwa vitu vingi sana hapa. Tunakuja kushuhudia kile ambacho Azam FC wamekuja kukifanya. Kikubwa ni utalii wa ndani, wakiendelea kuhamasisha hivyo. Naitwa Watan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV, mwenzangu ni Albert Mringo. Twende tukatazame wachezaji wa Azam wanafanyaje hapa.
Yapo kama shokishoki lakini sio shokishoki. Ukipasua ndani ipo kama komamanga ama pomegranate, lakini sio komamanga. Ukisugua hizo koko tunapata rangi ambayo iko reddish in color ama orange. Kwa mama zetu ama vile vile kwa wenzetu by English easy to remember, ndio maana tunaita lipstick fruit. Kwa sababu mama zetu walikuwa wanatumia kama aina ya lipstick. Sasa for this time we use this much as spices for food in color. Mkiona ile kuku wetu wa kupaka ama ukisikia tandoori masala, chicken masala, fish masala, if you see something which is looks red in color, that we made out of it. Kwa hiyo hii ndio natural lipstick. Sawa? Haya.
Wana huyu hapa testa.
Ukikausha juani, ladha nayo inapotea. Kwa kabla kukausha, ichukue hiyo, chemsha na ndani ya maji kwa muda nusu saa, zitoe hizo, kausha kivulini ama hata chumbani kwako. Muda wiki mbili zinakuwa nyeusi, then unatumia kama kiungo, unaipaka katika ice cream, yogurt, mambo ya Nutella hayo, keki, chai, whatever. Sawa? Sawa. Chocolate vile vile. Unajipaka na mafuta nayo. The leaves we use in Zanzibar during Ramadan because we fasting.
Shika sio katapika bure hapa.
Tua yako. Sisi njoo na
Ndio nimesikia.
Kama wewe ni mtaalamu, jirushe kutoka juu mpaka chini.
Mambo vipi? Iwe.
Tukiendelea kufanya utalii wa ndani, Azam FC wamekuja hapa Nungwi, na hivi ndivyo ambavyo ngoma za Kizanzibari zinavyocheza. Kikosi cha Azam FC kipo hapa, tunajumuika na wachezaji wote. Tunashuhudia kila kinachoendelea hapa. Mambo ni bulbul ama sio? Karibu tucheze. Idris Mbombo baba. Ndio umeingia kakung'ata. Umeambiwa ang'ati. Ana meno? Tena meno? Ana meno.
Kwa watoto.
Mjomba vipi hapa, najua uelewi hapo. Pasco. Hapo najua uelewi kabisa. Najua uelewi hapo.